Jukumu kubwa la wizara yetu ya kilimo ni kuhamasisha kilimo, na si kilimo tu bali kilimo cha tija, ili wakulima wetu waweze kuzalisha kwa kiwango kikubwa. Lakini linapokuja swala la masoko, ni jukumu la Wizara ya Viwanda kwa kushirikiana na sisi. Kwa hiyo swala la masoko primarily linakuwa ni jukumu la Wizara ya Viwanda, lakini kwa kushirikiana na sisi. Lakini hasa sisi Wizara ya Kilimo, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kunakuwa kuna uzalishaji wa kutosha wa mazao ya kwanza chakula, tujipatie uhakika wa chakula, yani kwa maana ya usalama wa chakula, lakini ziada ile surplus ambayo mkulima wetu anapata, kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda tuweze kuipatia soko, na si soko tu, tujitahidi kupata soko la uhakika. Ili liko kwenye mazao mchanganyiko yote, lakini pia hata mazao ya kimkakati ambayo tumeona namna bora ya kupata mfumo mzuri wa kumsaidia mkulima, mfumo mzuri wa kusafirisha mzigo ambao wakulima watakuwa wamekusanya kwa pamoja kupitia ushirika kwenda sokoni, basi ni kuboresha mfumo wa ushirika nchini. Tumewaita watafiti wa mazao mbalimbali. Tumewaita watafiti hawa ili sisi kama wizara kuangalia areas of policy intervention kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wetu. Nikitolea zao la alizeti kama mfano, zao la alizeti linafanya vizuri hapa nchini na lina potential ya kufanya vizuri zaidi, lakini wakulima wetu ukiangalia hasa changamoto ambazo wanakabiliana nazo ambazo zinawanyima fursa ya kuzalisha zaidi ni upatikanaji wa mbegu bora ya alizeti. Na watafiti tumekaa nao tumeona ni changamoto kubwa, na sisi kama serikali mjadala kama hii inatusaidia kuangalia ni wapi turekebishe sera na kutengeneza mikakati ya ndani ya serikali kwa ajili ya kumsaidia mkulima. Ukiweza kupata mbegu bora za alizeti na za kutosha nchini, zao la alizeti ni zao ambalo ndani ya msimu, yani ndani ya mwaka mmoja tayari tunapata matokeo makubwa. Sasa hivi tunaweka mikakati ya kuhakikisha tunapata uzalishaji wa mbegu ya alizeti kwanza hapa hapa nchini, lakini pia inatosha. Sasa mkulima akishapata mbegu bora ya alizeti na akaenda kwenye uzalishaji, pia ndani ya serikali tunaboresha ushirika ili kupitia ushirika mkulima huyu tuweze kumpelekea huduma za ugani, lakini pia hata zao lake atakapolivuna kupitia huo ushirika tupate mzigo wa pamoja kwa ajili ya kupeleka sokoni ili tuweze kuwa na msimamo mzuri wa kuomba bei nzuri ya mazao ya wakulima wetu. Upande wa usindikaji, mfumo uliopo kwa mujibu wa tafiti haumsaidii mkulima. Kwa mfano, mkulima anapopeleka alizeti kwenye kiwanda kiwe kidogo au kikubwa cha kusindika, asilimia 30 ya mafuta yanabaki kwenye mashudu. Na hii asilimia 30, kama teknolojia ya usindikaji ingekuwa nzuri, ina maana mkulima huyu wa alizeti, kwanza ule mfumo wa kuuza kwa debe si mzuri, kwa sababu lazima tuangalie namna ya kumsaidia mkulima apate bei. Akipeleka mzigo kwenye kusindika, basi bei ya mafuta ndiyo ireflect malipo yake halisi ya jasho lake la kulima. Lakini tafiti pia zinaonyesha asilimia 30 ya mafuta yanabaki kwenye mashudu. Lakini mbaya zaidi, mashudu haya yanaenda Kenya na mengine yanaenda India. Yakifika kule India yanasindikwa, wanapata mafuta afu yanarudi tena hapa hapa nchini. Kwa hiyo research kama hizi zinatusaidia. Kwa mfano sasa hivi nimeshaelekeza tufuatilie upande wa mashudu ambayo yanaenda Kenya, ambayo yanaenda India, ni kiasi gani kwa mwaka kwa miaka iliyopita, tonnage kiasi gani, na kweli zinaenda Kenya na India tu au na kwingine. Hii asilimia 30 ambayo inabaki kwenye mashudu ya mafuta, basi na yenyewe ikamuliwe ili value hii, economic value hii iende kwa mkulima. Mkakati huu, tafiti kama nilivyosema, zimefanywa kwenye zao la alizeti, kwenye zao la michikichi au mawese, Korosho, pamba na kahawa. Na kupitia mazao haya sasa tuyapeleke kwenye ujenzi wa viwanda ambao tumeufungamanisha na kilimo, na kwa kufanya hivi, kama nilivyokuwa nikisema, ndivyo tunaweza tukaipeleka Tanzania kwenye middle income country status kupitia ujenzi wa uchumi wa viwanda, na baada ya kufika hapo tutaweza kusustain ile attainment kwa sababu tutakuwa tumenyanyua Watanzania walio wengi asilimia 65.5 ambao ni wakulima.